Kwamba nyinyi kama wachungaji, nyinyi kama elders,
Naam.
wale ambao kuna wanasema kwamba kina dada hawa wengi wanawaingiza katika majaribu bila nyinyi kupenda. Eti kwamba wanaingiza majaribu tu, wanacheza na macho yenu. Unajipata kwamba ulifika lodging mwenyewe ujue jinsi ambavyo ulifika pale. Baada ya dhambi ndio unatambua, unasema kwamba hapana, si kupenda kwangu. Ni mavazi ambayo hawa kina dada wanavaa. Kwamba kuna kina dada ambao wanavaa mavazi ambayo yanaonyesha sehemu fulani za mwili wao ambao macho ya mwanaume yakikutana na zile sehemu, bila shaka unasahau kila kitu, akili yako inaisha, unajipata pale uko kwenye dhambi. Na tukirejea pale kwenye Biblia, Elder Joseph,
Naam.
unajua yule mke wa Uria kama hangekuwa bafuni anaoga, bila shaka Daudi hangemtamani, si ndio?
Daudi angekuwa na majaribu. Ya.
Kama maanake walikuwa wanakutana na Daudi mara mingi akiwa na mavazi, Daudi hakuwa na shida.
Ya.
Lakini wakati Daudi alimuona akiwa anaoga,
Mawazo yake ikabadilika.
mawazo yakabadilika, basi akajipata kwamba ameingia kwenye dhambi
Na Daudi akawa ni muuaji wa kumuua mzee wake.
bila shaka.
Ya.
Sasa sijui hizi tetezi ambazo zinatolewa hapa wakati wanasema kwamba hawa kina dada mavazi ambayo wanavaa wakija pale kanisani yanatuingiza katika majaribu. Wewe kama elder utasema vipi?
Ni ukweli, ni ukweli. Naunga mkono yule ambaye alileta hoja hiyo ya kwamba ninaunga mkono 100% kwa sababu dada zetu huwa wana majaribu mengi. Na Biblia pia imeonya hawa, lakini ni kama wanaipuuzia. Unajua, unaposoma pia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9 na uteremke, Biblia inaonya wao vizuri sana, isipokuwa wao ndio wamekuwa, sijui tunaweza sema kwa lugha gani hiyo, wanapuuza mawaidha ya Mungu. Kwa sababu
Ama tuseme kwamba wamekubali kutumiwa na ibilisi.
wengine wanatumia kukubali kutumiwa na ibilisi. Na kuna mawazo mengine pia ambayo inasema kwamba usipojirembesha kwani utaonekana na nani? Hiyo ni njia moja ambayo wakati mume wako ataweza, mume ama mwanaume atakapokuchukua uwe mke wake, bado utafanya wale wengine wafanye namna gani? Wacha nisome Barasa. Unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 fungu la 9 mpaka 10 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri. Sijui wanaweza elewaje hii mambo ya kusitiri. Yaani vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanayekiri uchaji wa Mungu. Wacha niseme mahali pawili. Unajua Biblia inaposema kwamba wanawake na wavae mavazi ya kusitiri, kuna sehemu mbili ambayo mwanamke anahitaji awe ni siri yake.
Bila shaka.
Ya kwanza ni mapacha yake.
Aha.
Unajua mzee, mwanaume wote akiona mapacha ya mwanamke, mawazo yake yanabadilika.
Mawazo yanageuka mara moja na kuanza kufikiria vitu vingine.
Sisi ni wanadamu, tumezaliwa na mwanadamu, tuko na mwili wa dhambi.
Aha.
Kwa hivyo jambo la kwanza, mwanamke aangalie mavazi yake, mapacha yake. Na wakasema hivi, kuna wasomi wengi wamesema kwamba mwanamke anapotaka kuvaa mavazi avae nguo ama skati ambayo at least inafika kwa magoti.
Yaani inafunika yale mapaja yake yote na yanasitiriwa pale.
Inafunika yale mapacha yake. Na unakuta wengine wanavaa nguo ambaye hata akiinama mwanaume mwingine wa tamaa anaweza kuendelea kumwangalia. Ndio, hebu angalia, nataka uweze kuchukua hii.
Naam.
Unatembea kwa njiani, ujua kwamba macho haina pasia.
Yeah. Kawaida.
Unatembea kwenye njia, alafu unasikia mnuko fulani, ni kama umbwa imekufa mahali ama paka. Utajaribu kufunika mawazo ama mapua, lakini macho inasema nataka kujua ni nini hii ambayo imekufa.
Tazama ni nini ambacho kinanuka pale.
Hata kama wewe ni Mkristo, hata kama wewe ni mtu aina gani, lazima hiyo majaribu ikuje sema ni nini hii?
Yaani unaona mwanadada anatembea pale amevaa minisketi ama sketi ambayo iko na sliti ndefu pale. Unajaribu kujizuia, lakini akili inakwambia hebu jaribu kutazama katika ile minisketi unaona nini?
Jaribu tu kutazama. Unaona mara ya kwanza unaangalia, ya pili inakuvuta, ya tatu inakuvuta, mpaka ya nne Inakuletea dhambi.
Unajikuta kwamba umegwamilia tu pale unatazama tu.
Ya, mpaka unaanza kuuliza ule dada, habari yako?
Mara ya mwisho, hujambo dada.
Wewe ni wa kutoka wapi?
Ni kama nakufananisha.
Unajua kuna maswali ambayo mwanaume anakuuliza mpaka anajua kwamba huyu hana mtu.
Unasema ni kama nishai kuona mahali jamani.
Ya. Ya pili ni kifua.
Aha.
Mwanamke tafadhali vaa nguo ambayo inafunika kifua. Unajua baro, kama kuna kitu ambayo imeangusha wanaume wengi ni sehemu mbili, kifua na mapacha.
Aha. Ehe. Na mapaja.
Naomba ya kwamba wanadada ambao mnayenisikiza, kifua chako iwe imefunikwa.
Unajua siku hizi eti wamepata zile top ambazo zimefunguliwa pale kwa zile sehemu za kifua pale.
Ehe. Ya.
Yaani ukimtazama vizuri mwanaume wakati anamtazama, macho yako kwa kitu ya kwanza itatazama sura.
Ya.
Inashuka pale kwenye kifua, manake kifua kiko wazi pale.
Ya.
Si kwamba kuna zingine basi hatusemi kwamba ni sawa, tunakubaliana. Kuna wengine ambao wanasema kwamba sionyeshi yote, lakini kuna ile sehemu ambayo huonyeshwa. Sasa hiyo sehemu ambayo huonyeshwa ndio mbaya zaidi. Unajua hata afadhali wale ambao wanaonyesha yote, manake
Ya. Unajua hata unaona kuna baro.
kuna zile ambazo zinaonyeshwa zote zinakaa mbaya, mwanaume anaudhika. Lakini kuna wale ambao wanaonyesha zile sehemu tu.
Unaona ya. Unaona baro hapo mahali ambao unasema, unakuta wale ambao wanavaa hizi nini, wanasema nini, hizi za shingo. Alafu unakuta ya kwamba kama kuna kamsalaba pale, unajua kamesimama pale katikati.
Kameshuka kamesimama pale katikati.
Ni mbaya dada zangu. Ninaomba. Macho haina pazia, macho inaona kila kitu.
Kwa hivyo
Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo inafanya wanaume wengi wanaanguka kwenye dhambi.
bila shaka.
Unakuta mwanamke wake kule hako vizuri, lakini akitembea kule nje kuna mitego ambayo shetani ameziweka.
Alright.
Kwa hivyo wewe ukiwa mwepesi, unajua kuna wanaume ambaye hisia zao zinaenda juu.
Unajua kuna mwimbaji mmoja akasema kwamba mwanaume ni hisia.
Ya, ni mbaya.
Kwamba
Wanadada zetu.
wanaume waliumbwa wakapewa zile hisia, ni natural.
Ya, ya.
Wanaume wote wako na zile hisia.
Ya.
Na Mungu alijua akiwapa zile hisia, manake alijua kama hangewapa zile hisia, sidhani kama wanaume wangekuwa naoa.
Ehe.
Manake wangekuwa nakumbuka jinsi ambavyo wanawake walifanya pale katika shamba la Edeni, hawangewahi oa, lakini Mungu akajua akawapa zile hisia.
Hisia. Ya.
Alafu unajua mwanamke huenda na zile hisia za mwanaume.
Ya.
Lakini sasa wanakina dada ukivaa zile minisketi pale ama zile sketi, kuna wengine ambao wanavaa yale mavazi ambayo akiinama, by the way hakuna vazi pale.
Hakuna?
Yaani jambo la kwanza ni fupi. Alafu kuharibu zaidi, mbali na kuwa ni fupi, akinama, yani ni fupi alafu pia iko na ile slit pale nyuma.
Ya, ya, ya.
Yaani inaharibu kabisa. Yaani akitembea ako uchi.
Kabisa.
Yaani lile vazi la ndani linaonekana tu. Alafu kuna wengine ambao hawajavaa mini sketi, ni sawa, wamevaa sketi ni ndefu.
Ya, ya.
Lakini ile sketi inaonekana mpaka ndani. Yaani ni ile transparent.
Kuna enyewe kina dada zetu.
Mtu amevaa sketi ndefu lakini ni transparent.
Ya, ni mbaya.
Alafu kuna wale wengine ambao wanavaa zile blouse ama top ambazo zinaonyesha ile vazi ambayo amevaa pale ndani. Tuseme amevaa blouse nyeupe.
Ehe.
Alafu pale ndani amevaa ile sindiria ya pink
Ama saa ingine ni nyekundu.
ama nyekundu.
Ya.
Sasa unajua hii blouse nyeupe ambayo amevaa ya juu ni transparent. Sasa mwanaume akimtazama haoni ile blouse ya juu, anaona ile sindiria pale ndani ya pink.
Ya.
Alafu unajua pia wanaume wanakuwa seduced by color.
Ya.
Na nadhani kina dada wanajua hiyo, ndio maana unapata kina dada wengi sana kuna yale mavazi ambayo huwa wanapenda kuvaa.
Na unajua ehe.
Mavazi yale mekundu, skati nyekundu ama ile mavazi ya ndani nyekundu ama pink ama nyeupe.
Ehe. Unajua wanajua kwamba
Yaani wanajua kwamba mwanaume akiona ile rangi haoni sura.
haoni sura, mawazo yake inaharibika.
Ile rangi tu mawazo yameshachafuka pale.
Na unajua
Sasa tuseme kwamba Ella Joseph uko pale kanisani, uko pale mbele unahubiri, mwanadada ameketi pale mbele.
naam.
Jambo la kwanza amevaa minisketi, kwa hivyo mapaja yake yote yako nje. Jambo la pili amevaa transparent blouse, ile blouse ambayo unaona mpaka ndani, ama kama si transparent imefunguliwa pale juu, kwa hivyo zile sehemu za titi zake iko wazi kabisa, unaona.
Ya, ya.
Sijui kama wewe Ella Joseph, niambie yale mawazo, jichukulie mfano sasa, wewe yule mchungaji pale uko pale mbele unahubiri, umeona mwanamke ambaye anakaa vile, ni mawazo gani ambayo yatakuja kwenye akili yako?
Unajua hata ile sermon ambayo umetengeneza inaharibiwa kwa dakika.
Yaani inapotea.
Inaharibiwa.
Mpaka hata yule dada kama alitumwa na shetani, anajua yule nimemharibu tayari, amepotea.
Yaani ashapotea.
Na ndiposa unaona kwamba wakati mwingi huwa mimi nasema kwamba tunapoenda kanisani, wamama ambao wanajaribu kukaa pale mbele, nguo zako iwe imefunika magoti at least. Nguo zako, ikiwa nguo zako unakuja kanisa na hazifuniki magoti, wewe haujakuja kuabudu, umekuja kuharibu mawazo ya watu wengine.
Umekuja kutumika pale kama mtego.
Ya, wewe umetumwa na shetani. Wacha tu niseme namna hiyo. Kwa sababu unapokuja kama magoti zako, unapoketi chini, nguo zako hazifuniki magoti. Kweli dada yangu, unatuonyesha nini? Hiyo sio nzuri na haifurahishi Mungu.
Na hatusemi kwamba ni mchungaji amesimama.
Ya.
Unajua watu hutumia ile lugha kusema kwamba mchungaji fulani amesimama, mbona aingie kwenye mtego? Hapana. Tumesema kwamba mwanadamu, yani mwanamume kwa kifupi, aliumbwa na hisia. Na ili uamini hii, inakwambia kwamba Daudi alikuwa akikutana na mke wa Uria kila siku. Walikuwa pamoja, manake Uria alikuwa mfanyikazi wa Daudi.
Na walipokuwa
Na walikuwa wakipatana na yule mke, alikuwa na mavazi. Daudi hakuwahi fikiria kwamba huyu mwanamke ni mzuri.
ya,
Lakini wakati ambapo alimuona akiwa anaoga, Daudi aliweza kujaribiwa. Manake aliona kweli huyu mwanamke anapendeza. Kwa hivyo ina maana kwamba wewe kama mwanamke, hata kama ni archbishop, ni bishop mkubwa kiasi gani, amesimama katika neno, lakini yeye pia ako na zile hisia.
na yeye ni mwanadamu
Yeye ni mwanadamu ambaye ameumbwa na nyama na damu.
na amebeba mwili wa dhambi.
Mwili wake ni wa dhambi. Huo mwili ulizaliwa ukiwa na dhambi tayari. Kwa hivyo kusema kwamba anajifanyanga amesimama tu, acha niende pale nione kama, bila shaka. Na ndio maana unapata kuna wale wengine wanasema kwamba oh, mimi nilienda pale kuweza kuombewa na mchungaji katika ofisi yake, mchungaji akanigeukia. Si kwamba mchungaji alikugeukia. Jambo la kwanza jiulize, ulikuwa umevaa vipi? Ulikuwa umevaa mavazi ya aina gani?
Ya.
Ulikuwa unazungumza na yeye kinamna gani? Manake pia katika mazungumzo anaweza shawishika na asahau neno la Mungu pale.
Ya.
Si kwamba hajasimama katika neno, hapana, amesimama, anajua maandiko, anajua kwamba kutamani ni dhambi. Lakini kutamani ni dhambi kweli, lakini sasa wewe mwenyewe umekuja kumletea yale majaribu, atafanya vipi? Kuna wengi ambao waliweza kujaribiwa katika Biblia na wakaweza kushindwa. Petero mwenyewe aliweza kushindwa na jambo dogo sana baada ya kumwahidi Yesu kwamba hatamwacha. Lakini alipoulizwa tu kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, alijikuta kwamba amekataa.
Amekana kwamba hata simjui.
Alisema kwamba mimi simjui. Na baadaye baada ya kufanya ile dhambi, aligundua kwamba amefanya dhambi, alilia sana. Yule Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu aliweza kujaribiwa pia na zile pesa tu, akaweza kujipata kwamba amemsaliti Kristo. Baada ya pale alijigundua kwamba amefanya dhambi. Hao tunazungumzia ni wanafunzi wa Yesu.
Ya.
Daudi mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe, baada tu ya kumuona mke wa Uria akiwa uchi, bila shaka akaweza kujaribiwa. Baadaye ndipo alipogundua kwamba ameweza kufanya dhambi. Kwa hivyo
Wakati Mungu mwenyewe alipojitokeza kwake kupitia nabii.
yeah.
Unajua nabii alipokuja akaambiwa Daudi kitu fulani, tunaambiwa kwamba baadaye yeye akajua kwamba amefanya dhambi.
Bila shaka. Na baada ya kugundua kwamba ameweza kufanya dhambi, akaweza kuhuzunika sana.
Ya.
Kwa hivyo msikie kwangu, hatusemi kwamba ati mchungaji fulani amesimama, kwa hivyo utaenda pale na minisketi za kwako, utaenda pale ukiwa unamuonyesha yale mavazi ya ndani, utaenda pale ukiwa unazungumza yale. Unajua kuna ile mazungumzo ambayo mtu akizungumza unaanza kugeuza mawazo. Yaani kuna yale mazungumzo. Kwa halafu pia kuna jambo lingine ambalo watu wengi sana wanajua na pia imekuwa ni mtego, macho yako jinsi ambavyo unamwangalia mtu pia.
Na kidogo niseme hivi Baro, ya kwamba si kanisani peke yake.
Aha.
Unajua kuna watu wako na mavazi ya aina mbili. Unajua kuna mavazi, watu wengine wanasema kwamba hii ni mavazi ya kanisa, kwa sababu mchungaji amesema ama elder amesema wacha kila siku ya kanisa navaa hii vazi lingine, lakini kule siku ya kazi unavaa.
Siku ya kanisa navaa vazi hili, lakini siku ya kwenda navaa hili.
Nahitaji wewe ukiwa Mkristo mavazi yako yawe sawa kazini na kanisani, yaani hata pale uko sokoni, pale popote ulipo.
Bila shaka.
Yeah.
Bila shaka. Unajua Usije ukamweka mtu katika majaribu alafu useme kwamba oh, sijui ni fulani. Wewe kabisa unajua kwamba naenda kupatana mahali fulani na mtu fulani. Naenda kupatana na Baro mahali fulani. Unajua Baro ni mwanaume tu, ameumbwa na mwili wenye nyama, ni mwanadamu, mwili wenye dhambi. Alafu unapita pale, unakuja umevaa pale mavazi yanaonyesha mavazi ya ndani, transparent clothes, ama mavazi ambayo yanaonyesha pale sehemu fulani za mwili ambazo hazifai kuonekana.
Alafu tena jambo lingine kwa wanaume, hasa wachungaji na wazee wa kanisa. Tafadhali ukisikia mwanadada anakuambia kwamba nahitaji uweze kunipatia mashauri, hakikisha huyo mwanadada ako na mwingine, ama wewe enda na mwingine. Kama unajua kuna wachungaji wengine wako na maofisi zao.
Bila shaka.
Wewe ukiwa unataka, umesikia kwamba mwanadada fulani ambaye anahitaji mashauri, iwe ni mke wa mtu, unajua unazungumza juu ya ndoa, tafadhali uwe na mtu mwingine pale wa kukukinga, kwa sababu wachungaji wengi wamejipata wakiwa mtego. Nasema kwa njia hii kwamba kuna mwanadada amehitaji, amemtamani mchungaji mpaka ameshindwa atafanya namna gani, akamwambia pastor, nataka niweze kuja unipatie mashauri.
Na
Na vile atakavyokuja amevaa mavazi ambayo sio nzuri, na anapofika pale anakupatia, amekaa, unajua amekaa mahali ambao macho yako yote iko kwake. Na unajua wakati anapokukupatia mashauri hivyo polepole, yeye anataka kwanza ulewe. Unajua mtu, nataka kusema hivi, watu hawalewi kwa pombe peke yake.
bila shaka.
Watu hawalewi kwa pombe peke yake. Unajua unapokaa na mwanadada peke yake hivi polepole, unakuta ya kwamba umelewa.
Unaanza unalewa pale, unajisahau.
Unaanza kulewa pale, unajisahau kidogo, unakuta tayari uko kwenye dhambi.
Bila
Baada ya kutoka pale kwa dhambi, wakati unapogutuka ile pombe inapokwisha kwako, ndio unasema kumbe nimetenda dhambi.
ati nimefanya nini?
Ya.
Huyu ni mimi kweli?
Kweli huyu ni mimi. Unaanza hiyo. Naomba ya kwamba wachungaji na wazee wa kanisa, mtu yoyote, familia ya mtu ama mke mtu ama msichana akikwambia nataka mashauri, muwe watatu.
Alafu unajua kitu kibaya zaidi, mtu wa Mungu unapofanya dhambi inajulikana na kila mtu.
Tena shetani atakupeleka kila mahali.
Pale ambapo unamaliza hivi unapata kila mtu amejua.
Ya. Na unajua
Unajiuliza namna gani jamani?
baro, unajua nini? Shetani anafurahia.
Bila shaka
Shetani anapojua kwamba nimeshika mtumishi wa Mungu, anatangaza kwa haraka.
anakuletea mashabiki.
Ya, mashabiki wanakuwa wengi sana, lakini tenda mambo mazuri hakuna mtu atakutangaza.
Eti wewe unatoka nje ndio unapatana kwanza na washiriki wa kwako wako kama 10 pale nje.
Ya. Ya.
Wale watu wao sijui mtu wa familia nani pale, unajiuliza katika hii lodging jamani, hao walitoka wapi?
Ya.
Anasema ni kweli akina dada ndiyo chombo kinachotumiwa na ibilisi kuiangusha kanisa. Na ninachosema, wewe ni mzuri tu, hata ukivalia nguo zako za adhabu bado utapendwa tu. Ila wanaume simama kwa maombi, bure mtanaswa wote. Huyu ni David Diana. Bila shaka David Diana tunajaribu sana. Tunajaribu sana. Sisi kama wanaume tunajaribu sana kusimama kwa maombi, lakini pia kina dada jamani, apunguzeni, manake usilete tu majaribu.
Ya.
Eti kwamba unaambiwa, unaona kwamba mimi nimeambiwa pale hospitalini kwa ugonjwa, nimeambiwa kwamba nisile nyama. Alafu wewe unakuja unachoma nyama pale ambapo nilipo, alafu unatarajia nisile nyama.
Ehe.
We namna gani?
Haya, kuna jambo lingine. Unajua tunaposema tu mavazi, wanadada wanaweza kusema kwamba sasa hawa wametukataza miniskirt. Hatujawakataza, ni uchaguzi wa. Kuna jambo lingine, mavazi ya kike kama nguo ndefu hii, trouser.
Yeah. Yes.
Unajua wanavaa mpaka unaujiuliza huwa wanaweka omo ndio wavae ama namna gani? Imebana mwili yote. Na unajua siku hizi wenye wanashona pia wameshona nguo ambaye akivaa nguo ya ndani unaona inajichora.
Yaani inachora pale.
Unaona hata akisimama unaona imechora mwili kabisa, yani ni kana kwamba hakuna nguo ambayo amevaa.
Sasa wewe ukitazama vile unaona akili ya kwako vile ambavyo umesema kwamba unalewa.
Inaharibika. Yeah. Aki wanadada mnatuangusha jameni. Sijui tutawaombea namna gani, mnatuangusha.
Na mjue tukifika mbinguni lazima tumwambie Mungu direct.
Hii mnatuangusha, hii ni kubaya sana. Sijui kama kuna mwingine, na unaweza kuta kwamba asilimia ya wale ambao wanaangusha wanaume tunaweza kusema kwamba ni 90 kwa 90, 90, 90
Asilimia 90 ya kina dada wanaangusha wanaume.
wanaangusha wanaume. Na unaweza kuta kwamba hata asilimia karibu 90 tena ya wanaume wanapatikana wanaanguka.
Yaani unajua ila Joseph, ni chungu sana kwamba mtu ameng'ang'ana sana na wokovu.
Yeah.
Mchungaji ameng'ang'ana, alianza pale akiwa mshiriki, amekuja amepanda, akakuja akakuwa mzee wa kanisa, amekuja amepanda, amekuwa mchungaji pale, ameng'ang'ana, amekuja amefikia kiwango cha kuwa bishop, miaka kama 20 katika injili amesimama, anajua kwamba yeye anaenda mbinguni. Alafu mwanadada unakuja pale umevalia minisketi pale, mavazi ya ndani yanaonekana pale, unakuja umemwonyesha kifua pale, unamwangusha na siku moja.
Umemwangusha. Ni mbaya.
Bila shaka pia jamani, wakina dada fikirieni pia, mwanaume amesimama miaka mingi jamani, unakuja kumwangusha na siku moja, inauma sana.
Na wakina dada
Maana unajua unamrudisha pale kwenye zero, anaanza step 1.
ya akina dada pia mimi nataka kuambia kwamba msijione kwamba nyinyi ndio wengi duniani, sasa tumekosa wanaume, lazima nitumie mbinu ya kumtafuta mwanaume. Hapana. Omba, Mungu atakupatia. Na sana sana naye pia hawa na kina dada ambao wameolewa, naomba kwamba pia hata na nyinyi muweze kuwa na mavazi mazuri. Si kwamba wacha nivae hivi ndio nipendeze mwanaume. Mwanaume alikukubali tayari. Sasa ya nini unajipendeza ati ndio mwanaume asimuone wapi ule wa nje? Hapana, itakuwa tu hivyo. Tafadhali mvae vizuri.
Na tumesema kwamba hakuna mwanaume aliye imara. Wanaume wote wamezaliwa na mwili wa dhambi na wameumbwa na hisia. Kama vile Elder Joseph amesema, kuna vitu ambavyo vinafanya mwanaume alewe: mazungumzo, macho, mavazi, sehemu fulani za mwili. Bila shaka nazama nikirejea itakuwa tunaangalia jumbe ambazo zitakuwa zimeingia. Bila shaka vita vimeanza, Wakristo jisimameni imara, manake mambo yamebadilika tena sana. Ibilisi ameanza vita vyake, usipokuwa imara unapigwa chini. Anasema naomba kujua wanadada wanakobadilika kuvaa trouser kama wanaume ama kuna tatizo? Labda huyu anaomba kujua kama kuna tatizo kwa kina dada kuvaa trouser kama wanaume.
Huyu anafikiria kwamba ni mwanadada.
Huyu ni mwanaume, ni Asu.
Nataka kusema hivi, mavazi, Biblia kuna mahali ambayo inasema mavazi ya kike ni mavazi ya kike, mavazi ya kiume ni mavazi ya kiume, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo wanadada, kuna wale pia sikatai. Unajua kuna wanadada ambao ni maaskari, kuna wanadada ambao ni mafundi, na kuna madada ambao pia wanapanda stima. Unajua kuna wale ambao ni mafundi wa stima.
Yeah.
Haikatazwi. Kuna kuvaa ile overall haikatazwi, bali bora ile mavazi yake yawe yanastiri uchi.
Yaani kusema kwa kifupi ni kwamba Biblia haijakataza mwanadada kuvaa long ama trouser, lakini mradi ni iwe inasitiri mwili, yaani uchi wake usiwe unaonekana.
Yeah. Uchi. Yeah. Yeah. Kwa mfano
Basi si kwamba kuvaa zile trouser ambazo wanavaa zile ambazo zimechanwa chanwa hizo
zingine zimechanachanwa na zingine zinabana mwili.
ama zile zinabana mwili zinachora yale mavazi ya ndani.
Yeah. Nataka niweze kumwambia huyu ndugu yangu aende katika sheria za maaskari, aende katika sheria za walimu. Maaskari wanaruhusiwa kuvaa longi wanawake, lakini nguo zao wanaambiwa kwamba wasivae nguo ambaye hata prison wakienda kwenye wenye wafungwa wasiwe na tamaa hiyo.
Naam. Bila shaka.
Yeah, ni ile ya kustiri uchi. Kuna yule ambaye anavaa sio kwa vaa kwa sababu ya maringo, vaa mavazi ambayo inastiri uchi wako. Unajua unaweza kusema kwamba kustiri uchi, si hata nikivaa ile ambayo imenikaba sinastiri uchi. Hapana, sio nzuri.
Yaani kwa kifupi yale mavazi, unajua wakati umevaa yale mavazi ambayo yamekubana sana, yamekushika tena sana, bila shaka hakutakuwa na tofauti na yule ambaye anatembea bila nguo.
Yeah. Si ndio?
Manake ile uchi ambayo inakaa usitiri pale, yule mwanaume wakati ataona, wakati yani mwili wako wote umejichora jinsi ambavyo ulivyo, yani sawia na hauna nguo.
Yeah. Yeah.
Ni sawa na ukikutana na mtu kwenye giza.
Ehe.
Ukikutana na mtu kwenye giza akiwa uchi, bila shaka utaona mtu ako uchi.
Yeah. Kwa sababu hana mavazi.
Kwa hivyo mchana pia ukiwa umevaa yale mavazi ambayo yamekubana, ni sawia na unatembea bila nguo usiku.
Yeah.
Kwa hivyo wanasema kwamba kwa sababu hata kwenye Biblia pale hatukuambiwa kama wanaume wanavaa wavae trouser, wanawake wavae skirt. Hatukuambiwa.
Imesema tu ya kwamba
Tunajua kwamba mwanamke azivae mavazi ambayo yanampasa mwanaume, lakini mavazi yenyewe hayakuwepo pale kwenye Biblia.
mwanaume.
Kwa hivyo tuseme kwamba trouser ni mavazi ya wanaume? Hapana. Maanake ukienda pale dukani kuna zile trouser ambazo zimeshonwa za kina dada. Kwa hivyo wewe mwanaume unajua hutavaa.
Yeah.
Alafu kuna wale wanaume ambao pia wanaweza vaa sketi inakubalika, maanake kuna yale maeneo ambayo yana joto. Kwa mfano tuseme kama Mombasani ama Palodwa.
Kuna wale wanaume ambao wanafunga tu ile shuka basi. Tukisema kwamba wanaume pia wasivae mavazi ambayo yanawapasa wanawake, na tuseme kwamba mavazi ya wanaume ni trouser, inamaanisha pia mwanaume akitembea kama ameifunga tu ile shuka basi amevaa mavazi ambayo yanampasa mwanamke.
Ya,
Lakini mavazi yenyewe hayakuwekwa.
hebu wacha niseme hivi, wakati ambayo Biblia iliandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5, tunaambiwa kwamba wanaume wa wakati huo haikuwa na trouser, walikuwa na ile kanzu.
Naam. Ilikuwa ni kanzu.
Ilikuwa ni kanzu. Unakuta kwamba mwanaume anavaa kanzu, mwanamke anavaa kanzu. Lakini ilikuwa inatofautishwa ya kwamba hii kanzu ni ya wanawake, hii kanzu ni ya wanaume.
Na hii kanzu ni wanaume.
Unaona? Kwa hivyo hata sasa vile tunavyozungumza katika ulimwengu wa sasa, mimi nimefanya utafiti kidogo.
Naam.
Unaweza kuta ya kwamba kuna blouse ya wamama na kuna shati ya wanaume.
Shati ya wanaume.
Kwa hivyo unapotaka kujua blouse ya wamama, yani shati ya wanawake ni gani, unakuta kwamba kitaki chao inafunguliwa katika mkono wa nini? Wa kushoto. Ya mwanaume inafunguliwa katika mkono wa nini?
Mkono wa kulia.
Wa kulia. Alafu unapoangalia maumbile ya hiyo nguo vile imeshonwa, unajua kwamba hii ni ya wamama.
Imeshonwa na figa ya kina mama. Manake hapo kwa mbavu kuna mahali una kwamba imefinywa kidogo.
Ya. Alafu pia kuna trouser. Unakuta kwamba hii longi inafunguliwa na mkono wa kushoto. Hiyo ni ya wamama.
Yeah.
Unakuta mwingine inafunguliwa mkono ya kiume. Hiyo ni ya wanawake. Na hata pia wanaume. Wacha niseme hivi, wanaume siku hizi wamevaa nguo ambayo inawabana.
Yeah. Bila shaka.
Sijui wanataka makalio yao ionekane ama mapacha yao ya kwamba huyu ni mtu mwembamba ama amenona. Nguo zako za heshima ziweze kuwa ni ile. Kwanza watu wa afya wanasema hivi, wacha niingie kwa mambo ya afya kidogo.
Naam.
Wanasema kwamba usivae nguo ambayo inayokubana, kwa sababu hewa haiwezi kutoka, hauwezi kuvuta hewa.
Bila shaka.
Unajua watu wanaweza kufikiria kwamba mapua peke yake ndio inavuta hewa.
Hapana.
Kuna zile vinyeleo ziko kwa mwili zinavuta hewa. Kwa hivyo hata afya inajaribu kusema kwamba vaa mavazi ambayo inavuta hewa.
Naam. Na Elder Joseph, hapa Lodwar, manake nimeona kina dada wengi sana wakiwa wamevaa zile trouser ambazo zimewabana sana.
Asante. Yeah. Ehe.
Wana survive aje na hii joto pamoja na jua? Kama pia katika mwili pale, mwili pia huwa unapumua. Sasa unajua kwenye hii joto nadhani ndio mwili inataka ipumue sana.
Ehe. Yeah.
Wana manage aje kusurvive na hizo trouser ambazo zinawabana sana sana sana, na wanashinda mchana kutwa pale kwenye jua?
Hawa wenyewe ndio wanaweza kutuelezea, kwa sababu kweli wale wanavaa nguo ambayo imewabana na wanahitaji kupumua. Kuna clip fulani ambayo nilikuwa nasoma inasema kwamba unaona hizi manguo za kubana wanawake, inasema kwamba kuna hatari wakati atakapojifungua.
Naam. Aha.
Kuna hatari. Alafu pia wanasema kwamba inapokufinya hapa sehemu za mapacha, kuna kitu ambao walisema kwamba inaweza kuwa hatari baadaye, zile seli za mwili zinaweza kuganda.
Ehe. Aha. Wa.
Ya. Kwa hivyo wale wanadada ambao wanavaa nguo ambazo zimewabana, mjue kwamba kuna hatari za nini zenyu, hisia zenyu za afya zinaweza kuwa inakuwa na shida.
Mjue kwamba ni hatari za kiafya.
Unajua unaweza kuvaa saa hii kwanza, muda si muda, haina shida saa hizi, muda si kwa muda.
Alright. Hakuna tatizo.
Baada ya wewe kukaa kama mzee hivi, unaweza kuwa na shida ya uzazi, unaweza kuwa na shida ya unasikia kwamba mwingine ameshikwa vitu vyake nini, mili zake imekuwa imeregea. Kwa hivyo hiyo ni ugonjwa ambao unajiletea pole pole.
Naam.
Yeah.
Bila shaka. Basi kina dada tunasema kwamba tumekubaliana, maanake wengi wanasema kwamba kusema kweli kina dada wanawaangusha sana watumishi wa Mungu kwa kutumia mavazi.
Yeah.
Hatusemi kanisani peke yake, labda ni pale kazini, labda afisini. Unajipata kwamba umeweza kuja pale, wewe ni mfanyikazi, labda wewe ni sekretari ama nani, unajipata kwamba umemuingiza maneja wako kwenye mtego ama umemuingiza bosi wako kwenye mtego. Kuna hawa kina dada ambao wanafanya zile kazi za chumbani ambao tunawaita maid. Unapata kwamba umemuingiza tajiri wako kwenye mtego pale.
Yeah.
Mwisho wa siku si kwamba wewe unafaidika, manake uliweza kumtega tajiri wako ukalala naye labda. Hapana, mwisho wa siku ni wewe unaumia, manake mke wake anapotambua, unajua zile ambazo vitu ambavyo wewe mnafanyiwa pale. Kuna wengine ambao wanachomwa na maji moto, wengine wanapata kwamba walivamiwa, wameumizwa, mnapewa ulemavu tu wa bure. Kuna wale wengine ambao labda ni pale shuleni, tuzungumzie walimu. Labda wewe ni mwalimu unafundisha pale, labda ni primary ama high school. Nasema kwamba mwanaume ni mwanaume tu, hata mtoto mdogo. Zile hisia wamezaliwa nazo hazitengenezwi kwamba akiwa mtu mzima.
Yeah.
Basi mwalimu ameingia pale shuleni anafundisha pale mbele, alafu amevaa minisketi. Unafikiria wanafunzi wanafikiria nini? Umevaa yale mavazi ambayo mwanafunzi akitazama kwenye blouse yako anaona hadi ndani, anaona hey, mwalimu leo amevaa sindiria ya pink.
Na unajua hii jambo nani Brayo ilitendeka mahali sehemu za Kericho. Shule ya upili ya wavulana.
ambayo kuna mwanadada alikuwa anafundisha na akavaa hivyo. Unajua kuna wanaume walimshika, wanaume ambaye ni wanafunzi na walimbeba. Baadaye wakati kesi ilipofanywa ikapatikana kwamba yeye alivaa vibaya. Yeah.
Bila shaka. Maanake ukivaa vibaya unatarajia nini? Wale wanafunzi wana hisia pia. Wamezaliwa tu wako na hisia. Kwa hivyo yale mavazi ambayo unavaa yanamata sana tena sana. Labda ni mahali popote ambapo unaenda. Labda wewe ni mwanamuziki, umeenda pale labda kuweza kwenda kushirikiana pale ama kuwatumbuiza mafans wa kwako pale. Labda uko na event. Wewe umeenda pale umevaa miniskirt ama umevaa yale mavazi ambayo yanaonyesha uchi wako. Ama zaidi, wacha nizungumzie ile ambalo Ella Joseph alisema, mapaja ya kwako yanaonekana ama kifua chako kinaonekana. Unatarajia nini pale? Mwisho wa siku utajipata kwamba ulifanya dhambi bila kupenda. Kwa hivyo kina dada, leo hii nazungumzia kina dada tu. Hata kama watasema kwamba tunawaonea, lakini wacha tuzungumzieni, tuseme ukweli kwamba mavazi yenu yana shida tena sana. Elder Joseph anatuambia kwamba kuvaa trouser si mbaya, inakubalika. Ukitaka kuvaa trouser, wewe vaa trouser ya kwako. Hatukatazi kuvaa trouser. Trouser vaa, mradi isiwe inakubana. Bila shaka kuvaa trouser si makosa. Makosa ni nini? Makosa ni inakubana. Umevaa sketi ndefu ndio, hatukatai, lakini ile sketi imekubana.
Hata katumbo kanaonekana vibaya.
Kuna wengine watu wanavaa tumbo cut. Yaani sijui ni tumbo ambayo imekatwa ama nini. Unatuonyesha nini sasa jamani? Ni nini ambacho unajaribu kutuonyesha? Wale ambao wanavaa, unajua babangu hunifurahisha sana. Babangu hunifurahisha sana katika mahubiri ya kwake pale kanisani. Ndio ni mchungaji. Huwa anasema kwamba hawa wasichana ambao wanavaa zile skirt ambazo ni mince and cut, yani zimefinywa alafu zikakatwa.
Hiyo tunaweza sema kwamba fundi akaiba material.
By the way, unajua huwa anauliza kwamba hizi skati ambazo mnavaa ambazo hazijakamilika ni material huwa haitoshi.
Yaani
Kama material huwa haitoshi, mtuambie tu, tuwasaidia pesa kununua material, mshone sketi ambazo zina By the way, lakini mwanadada mwenye, alafu kuna wale wengine ambao wanavaa mavazi mafupi, alafu unapata pale akianza kutembea pale barabarani, anaanza kutembea akivuta chini.
ama fundi aliiba.
Sasa nani alikwambia uvae fupi? Unaanza kuvuta, unajua haiwezi vutika.
Ya, haiwezekani.
Yaani mwenyewe amevaa, umetoka pale kwenye nyumba umevaa minisketi pale, unajua kwamba mapaja yangu yako nje.
Haiwezekani.
Unajua kwamba sliti huku nyuma inaonekana.
Yeah.
Sasa unaanza kutembea barabarani, unaanza kuona watu, mwenyewe unaanza kuhisi aibu, unaanza kuvuta chini. Unavuta nini? Ukitoka pale kwenye nyumba, si ulijua kwamba nimevaa sketi fupi? Si ulikuwa unataka watu waone yale mapaja yako? Unavuta nini? Kuna wale wengine ambao wanajifanya sasa kwamba wao ni waungwana sana.
Ehe.
Anavaa sketi ambayo iko na sliti ndefu tena sana. Anakuja anafika mahali ndiye eti ya kwamba anatufungia leso juu. Unafunga ya nini?
Na ilikuwa ni wewe mwenyewe umejichagulia.
Hilo vazi ulinunua mwenyewe, umevaa mwenyewe, umejua unaenda kukutana na watu, unafika pale unaanza kufunga leso. Ya nini? Jamani kina dada, mambo mengine baadhi yetu tufanye mambo ambayo tuonekane kana kwamba pia tunatumia akili. Maanake usivae skati fupi alafu unakuja kuvuta. Eti umevaa minisketi pale, unaona ndio ule ele mbele anakuja, unaanza kuvuta. Unavuta nini na haivutiki?
Ama unakuja kanisani unaanza kutafuta shuka kufunika.
Unaanza kuomba watu, mtu amekuja na mtoto wake pale na leso ya kufunika mtoto wake, unaanza kuomba pale eti ufunike miguu yako, manake mapaja yako nje.
Yeah.
Ya nini? Ulijua unakuja kanisani, ulivaa hizo nguo ukijua unakuja kanisani. Si kwamba ulikuwa unaenda klabu ukabadilisha nia ukasema acha niingie kanisani. Basi kina dada tunasema kwamba yale mavazi ambayo unavaa, wacha pia adhihirishe kwamba wewe ni nani. Biblia imesema kwamba wanawake wavae mavazi ambayo yanasitiri uchi wao. Mwanaume akiona zile sehemu zako za chini, miguu pale chini kuanzia kwa magoti, hana shida, hana tatizo. Mwanaume akiona mikono yako hana tatizo. Mwanaume akiona uso wako hana tatizo. Labda huo unamfinyia macho. Ama labda huo unamwangalia na yale macho mengine. Unajua kuna yale macho mengine, Elder Joseph, ambaye huwa yanakuwa macho ya kuchongoza mwanaume.
Ya kutongoza. Yeah.
Alafu pia kuna ile design ambayo wanawake hufanya mdomo, design ya kuchongoza mwanaume.
Yeah.
Lakini kama hujafanya hayo, mwanaume akuangalia kwenye sura yako hana tatizo. Lakini kumuonyesha kifua, kifua ya kwako ikiwa imefunikwa, mwanaume hafikiri lolote, ako sawa. Lakini umemuonyesha, In fact inasema kwamba mbaya zaidi ni wale ambao wanajaribu kutuonyesha sehemu fulani pale katikati ya chuchu zake pale. Si zote, at least ambao wanaonyesha zote, nasema kwamba hata afadhali wao. Unajua Ella Joseph, afadhali uone yote ni mbaya. Udhike nayo. Lakini unajua kuna zile ambazo ni mbaya lakini sasa imeonyesha ile sehemu kidogo pale.
Yeah.
Huwa inaleta mawazo fulani. Mawazo ya kwanza ambayo inafanya mwanaume mawazo yake yaharibike ni ile anaona kana kwamba yani umeonyesha nusu lakini unajaribu ni kama unaficha. Mwanadamu anapenda kitu cha kufichwa sana. Mwanamke endapo ataamua atembee bila nguo, atembee uchi, azunguke uchi, mwanaume hatakuwa na mawazo mabaya, atasema labda huyu ni mwenda wazimu.
Hakuna mwanaume atamkaribia. Yeah.
Lakini wakati unavaa miniskirt unajaribu yani unaonyesha mapaja nusu nusu, ama unaonyesha vazi la ndani linaonekana nusu nusu, mwanaume anapenda kitu ambacho kimefichwa.
Yeah.
Kwa hivyo hizo chuchu zako kama unaona kana kwamba unataka wengine wanatuambia kwamba ni wanataka fresh air. Basi kama unataka fresh air, tembea bila nguo kabisa, achana ikae bure.
Yeah.
Mwanaume hatakuwa na mawazo yote, lakini kutufungulia vitana pale juu unatuonyesha nusu kidogo, alafu mnaharibu kabisa, mnaweka zile shanga za pale shingoni, alafu iko na kamsalaba inakuja inakaa pale katikati ya zile chuchu.
Hiyo haifurahishi Mungu.
Hapana.
Ama love, kuna roho, kuna roho pale.
Ama ile ya roho hivi ile. Kuna nyingine iko na roho na kamkuki pale. Nakwambia kama unataka fresh air basi tembea bila. Ukisema kwamba unatuvalia minisketi kwa sababu unataka fresh air, basi fanya hivi. Tembea bila ile minisketi. Kaa bure.
Na wacha kitu mbaro nilikuwa nataka kusema kwamba wanadada wetu, yule ambaye ameolewa na yule hajaolewa, naomba ya kwamba msiwe kwenye hukumu, kwa sababu mbinguni kuna watu wengi hawatafika kwa sababu yenu.
Bila shaka. Bila shaka.
Kuna watu wengi watahukumiwa kwa sababu yenu. Watasema kwa nini hujafika mbinguni? Mwanadada fulani ndiye aliangusha.
Fulani tu.
Kwa nini hukufika mbinguni?
Na nadhani
Utakuta asilimia kubwa sana ni wanadada walioangusha,
wanaume asilimia 99 ya wanaume ambao watakosa kwenda mbinguni wote watakuwa na sababu moja.
kwamba wameangusha na wanawake.
Na isiwe ajabu Mungu aamue kuwahurumia wale wanaume, apanish wale wanawake. Kwa sababu kila mwanaume atakuwa anasema mimi ni mwanadada fulani. Kwa nini ukaenda kuzini na yeye? Hapana, alinionyesha chuchu zake.
Yeah.
Oh, alinionyesha mapaja yake. Oh, sijui alikuwa amevaa mavazi yanakaa hivi.
Yeah.
Oh, labda alinitongoza kwa macho yake. Unajua kwa
Alafu jambo lingine ndio hili, kuna watu wanaweza kuquote Biblia tofauti. Usiseme kwamba Mungu anaangalia roho, angalii mavazi.
Hapana.
Mungu anaangalia yote. Vile roho iko ndio vile mavazi yanavyotokea.
Unajua anasema pia kwamba itakuwaje kwamba uniambie kwamba kikombe ni kisafi?
Na ndani
Unasema kwamba kikombe ni kisafi ndani. Kwa hivyo umeniletea chai kwenye kikombe, manake ni safi ndani na nje kina matope.
na nje. Yeah.
Bila shaka utakuwa unajaribu kuniambia nini pale? Unajua itakuwa unajaribu kuonyesha kwamba mimi akisema kweli mimi ni mwenda wazimu. Anasema hello, ni Williba, mambo yako ni makubwa. Alright. Bila shaka msikilizaji kwangu, nataka nitoe airtime ya shilingi 50 kwa msikilizaji mmoja. Niambie Elder Joseph katika himizo, katika neno alisoma kitabu kipi? Niambie alisoma kitabu fulani, mstari fulani. Nitakuwa nakupatia airtime ya shilingi 50 na kupatia dakika 2. Elder Joseph alisoma kitabu kipi? Na ilikuwa ni mstari upi? Kama ulifuatilia, maana nasema kwamba siku zote airtime tunatoa kwa wale ambao wanafuatilia.
Yeah.
Airtime ya shilingi 50. Elder Joseph alisoma kitabu kipi na ilikuwa ni mstari upi? Meanwhile, nikufahamisha kwamba Rosie Cosmetics ndio ambao wanapeana bidhaa za urembo zote. Ukitaka pia kama ni mafuta pale lotion, kuna aina tofauti tofauti. Ukitaka vile kama ni face cream, ukitaka kama ni hizo sabuni za nywele nini, mafuta ya nywele pale, hair food na kadhalika, molding wax, ingia pale Rosie Cosmetics. Wanapatikana na Kamani Business Mala, room number 11. Alafu pia kwa matatizo yote ya kiafya anasema kwamba fika pale Green World International. Wanatibu magonjwa mbalimbali kama vile cancer, diabetes yani magonjwa ya sukari, arthritis, imbalance sexual problems, kidney and liver disorders yani yale magonjwa ya figo na maini, asthma. Alafu wako na dawa zile za kupunguza makali ya HIV and AIDS, infertility, hormonal, high blood pressure, heart diseases yani magonjwa ya moyo, miongoni mwa magonjwa mengine. Basi fika pale ili upate kufaidika, upate kunufaika hata zaidi. Scanning wanafanya kwa shilingi 1000 peke yake. Kumbuka kwamba katika hospitali nyingi ukienda scanning unaambiwa shilingi 3000, sijui shilingi elfu ngapi, lakini wao wanafanya scanning kwa shilingi 1000 peke yake. Na sasa hivi nitakuwa nikitoa airtime ya shilingi